Jamani, nilikuwa na bwana harusi hapa, lakini sasa niko na bibi ya harusi hapa wa Jumamosi, anaitwa Tuma.
Ndiyo.
Kwanza nimekuwa unacheza kwa nguvu wakati wa sifa pale, hivi auoni aibu? Mimi nijua utakuwa unatawa ndani.
Kwanza namshukuru Mungu ambavyo amezidi kunisaidia mpaka hivi nilivyo, kwa sababu mimi naamini wokovu wenyewe unadhihirika katika mazingira yoyote, udhihirishe wokovu wako. Yaani haijalishi kwamba mazingira magumu au yaani katika mazingira magumu ujifanye uwe mnyonge, hapana. Katika nyakati zote bado amini Mungu anastahili kusifiwa katika hali ile ile. Usiwe mnyonge, unaona tunainatia huruma kwa sababu ya jambo linanikuta, kwa sababu maisha yote ni maamuzi, lakini ukiamua sawa sawa utaona jambo la kukutisha mbele yako, kwa sababu unakuwa umeamua na umezamilia kwa moyo kabisa, na hujatenda dhambi, hujamuumiza mtu. Ni kitu ambacho kimenifanya nimsifu Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho sio kwamba maisha yangu hayakuwa maisha ambayo yani nimejitunza mpaka kufika miaka hii 25. Mimi naona kama yani haijawahi, ni kitu
Nitaka niulize kwamba au umechangamka kwa sababu umepita kwenye njia za panya, yani labda umezinizini sana huko.
hapana, sijawahi zini hata siku moja mpaka hivi nilivyo, nimefikisha miaka 25, sijawahi pita duniani mpaka hivi nilivyo.
Ndio.
Namshukuru kwanza Mungu sana sana. Ni kitu ambacho nakuwa najiuliza sana. Yaani kwenye maisha ya wokovu mimi njia nilizopita ni ngumu, lakini vile ambavyo nilivyokuwa na msimamo mdogo mdogo ambao na neema ya Mungu ambayo ilikuwa inazidi kunisaidia, ni vitu ambavyo vimenisaidia kuwa na ujasiri katika hali yoyote. Na kitu kingine ambacho waga najiuliza kwenye ufahamu wangu, maisha yote unachagua wewe. Ukichagua maisha kwamba mimi nitaishi hivi, nitaishi hivi, hakuna jambo ambalo litakutisha.
Aha.
Ndio.
Kwa wewe vile ulivyokuwa unacheza kabla hujachumbiwa ndivyo ambavyo unacheza hata tunapokaribia kwenye harusi.
Hata sijapunguza chochote, kwa sababu hata ukiangalia huko nyuma, yani maisha yangu, yani sijapunguza chochote.
Hakuna kupunguza. Okay.
Nilimsifu Mungu kwa nguvu zangu zote, bila na nitamsifu Mungu kwa nguvu zangu zote.
Na utamsifu. Vipi hoja ya kuhusu kukaguliwa simu? Wewe haikuumizi kama binti kwa sababu
Ami haijaniumiza, kwa sababu kile ni kitu ambacho kinakufanya wewe ujichunge mwenyewe mpaka mazingira yote, kwamba nikiishi vibaya ni kwa faida yangu, nikiishi vizuri ni kwa hasara yangu. Kwa hapo nikagua simu ni kwa faida yangu mimi, sio kwamba ananiumiza mimi.
mbona anasema mnatawaliwa?
Mi sioni natawaliwa, sijui kama kwa mwingine, mi sioni kama natawaliwa, naona kama natengenezewa picha nzuri mpaka hivi nilivyo. Ni picha ambayo nimetengenezewa na ibada. Sijaifikiria, lakini leo hii ibada zimenisaidia.
Na kuna swali lingine watu wanasema kwamba eti kila ukitaka kuolewa binti lazima upite kwangu. Yaani kila ukitaka kuolewa, yani binti yoyote lazima aje apite kwangu.
Hicho kitu hakijawahi tokea.
Sijajua, labda wajibie watu wengine, kwa sababu mimi nikijijibia nitaonekana najitetea, kwa sababu wanasema yani kuna mambo mengi tumeyapata toka hapo Kikosi Kazi.
Hakijawahi tokea. Ndio.
Mabinti nasikia kila ukitaka kuolewa yule mama eti lazima wapite kwake.
Hicho kitu ni hapana, kwa sababu sisi huyu mama yetu mchungaji hatukagui sisi kwamba mabinti anatukagua, hapana. Ni wewe tu, yani uhalisia wako wewe vile ambavyo umeishi ndivyo unaweza ukazungumza mbele za watu kwamba mimi nimepitaje, nimeishije mpaka hivi nilivyo. Wewe ndio mwenye uhalisia wa maisha yako. Mimi sidhani kama unasema kwamba eti mpaka mchungaji nikagua, hapana. Mimi mwenyewe ndiye unathibitisha kwamba nimeishije, nimepitaje mpaka hivi nilivyo. Sio mchungaji anatukagua, hapana. Ni wewe na wokovu wako na umesimamaje na Mungu wako ndivyo unadhihirisha ni namna gani. Sio kwamba mchungaji au mchungaji wanatukagua, hapana. Ni kwa faida yetu sisi vitu ambavyo wanatusimamia.
Wanasema eti huku Kikosi Kazi amfungagi harusi kweli?
Hapana, mimi ni binti ambaye nafunga harusi tarehe 15, lakini sijaona kama eti tunazuia sijui kufanya nini, kuolewa kufanya nini, ni hapana. Hayo ni maneno tu ambayo unaongeza wewe. Ni kitu ambacho hicho sio sahihi kabisa.
Kwa hiyo anawakaribisha watu wote eti jamani, Jumamosi chakula kitakuwepo.
Nawakaribisha. Hakuna chakula.
Sasa tutasherehekea bila chakula.
Hakuna chakula, hatusherehekee kwa sababu katika ibada hatuamini kwamba lazima kuwepo una chakula ndipo utaendelea vizuri na eti utafanya ibada vizuri. Hapana, hata usipokuwepo na kitu chochote, kwa sababu katika mazingira yote bado amini Mungu anaweza. Usiamini katika chakula au katika vitu vingi vingi. Vitu vichache ambavyo vinaweza kufanikisha mambo yakaenda kwa ubora na ukaendelea vizuri kwenye maisha. Sio lazima kwenye sherehe ukaweka mapambo mengi.
Vitu vichache tu na watu wakashangaa.
Unaweka mapambo mengi, unaweka heshima milioni, alafu ndoa inakaa.
Alafu ndoa ya siku moja, alafu mnaenda kuishi vibaya.
Na kuna hoja moja ambayo tulitamani kwamba hii hoja ingepita kwamba mabibi harusi na bwana harusi wangekuwa wanafunga kwanza harusi. Ukipita mwaka mmoja ndo tunakuja kutoa zawadi. Hiyo ingekuwa vizuri.
Ndiyo.
Ila sio tunawatolea zawadi alafu wanaenda kugawana tu mwezi mmoja ndio wameshaachana.
Kweli?
Hiyo hapana. Mimi nikupongeze kwa jitihada zako na moyo wako kwa Mungu wa kumpenda Mungu.
Hapana. Ndiyo. Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Jamani, mimi niko na bwana harusi wa Jumamosi. Kuna watu wanasemaga eti kikosi kazi hawafungi harusi. Wewe unasemaje, ni kweli au ni uongo?
Kwa akili zao na kwa upeo wao hawafungi harusi, lakini sisi kama kikosi kazi tunafunga harusi, na ndio maana hapo unaponiona Jumamosi kumekucha, na kukaribisha hata uje ushuhudie. Kama hafungi harusi uje ushuhudie.
Aje ashuhudie.
Uje ushuhudie, macho yako hiyo shahidi yako.
Unaona bwana harusi ametoka kuimba mpaka shati limeloa hapa.
Karibu sana.
Bibi harusi namweka hapo, yani amechangamka kule. Sio kwamba ni vijana ambao ni malaya, sio kwamba utawakuta wamefanya skendo yoyote ama uzinzi wowote huko mtaani.
Tuna story.
Wana story.
Tuna story.
Ehe. Kwa binti yuko vizuri, kijana yuko vizuri.
Amina.
Kwa sio ukasema hey, wanashangilia sijui si ni umalaya kichwani umejaa. Hapana. Sitaki kuwasemea sana, lakini wewe pia unawaambiaje vijana wenzako?
Kiufupi, maisha yoyote ukitaka kufika mbali, cha msingi jitambue, lakini kujitambua pasipo Mungu haiwezekani, kwa sababu utaweza kushinda kweli, lakini kiwa kwa mapambano makali. Hapa tulipofika tumefika kwa msaada wa Mungu na kwa sababu tu ya sheria.
Na usimamizi mkali.
Yes, tulikaguliwa simu zetu sisi kwa sheria kali sana mpaka tumefika hapa, tuko salama na mpaka sasa tunaamua kuoa, sio kwa sababu ya vita, bali ni kwa sababu ya mahesabu kamili yaliyokamilika. Asante.
Sasa wewe ulipokaguliwa simu sasa, kwa nini haukukimbia kwamba ngoja niende kuoa huko nje?
Hapana, kwa sababu ukishakaguliwa simu, ukitaka kufanya jambo ambalo litaenda kinyume na vile lilivyokaguliwa simu, si kwa sababu pengine wewe pengine, yani sijui nisemeje, ila ni kwa sababu ya kujiangamiza mwenyewe. Mimi ningeweza kukimbia kwa sababu makanisa hapo mengi, lakini kwa nini nitulie hapa? Kwa sababu niliona toka nikotoka mpaka ningesema niangukie kanisa lingine, ningeweza kustahimili kweli, lakini ningekuwa kwa mapambano. Lakini kulingana kwa sheria ambazo ameweka mchungaji Mbarikiwa, nikawa niko salama, na mpaka sasa tumefanya kazi kwenye maeneo tata, kwenye maeneo tata tata, tumetoka salama.
Hatari. Wadada wanajipitisha,
Yani wakishaona na mtu nashika na fedha kidogo kidogo, kwa wanaona ni kama za kwake, lakini kumbe za bosi. Kwa hivyo tu.
Hata kama una 200 200 hiyo hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye jamani, toka anafika huyu kijana amefika kwa mara kwanza alivaa suruali ya kike akajua ya kiume huyu hapa, lakini tumeishi naye, ndio maana unakuta hawaoni majuto kukaguliwa simu.
Mimi hapa. Yes.
Sijui kama unasikia majuto, kwa sababu nisiye nikamsemea mimi, kumbe yeye
Hapana, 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 hapana. Sijawahi hukumiwa moyoni ya kwamba pengine nikimbia kwa sababu pengine watu watanioneje. Hapana, hapana.
Kwa hiyo watu wa Mungu tunawakaribisha Jumamosi, pana kubariki watoto wetu.
Amina.
Sisi tunahesabu kwamba kanisa ni mtu huyu mmoja, kanisa ni mimi hapa.
Mmoja. Amina.
Wakikutanika kwangu, wamekuja kukutanika kwa kanisa la Salome.
Amina, amina.
Kwa hiyo sio kusema bwana Salome iko hivi. Yani ni kanisa la kwa mama Salome, kanisa la nyumbani kwa Mbarikiwa.
Naam.
Kwa hiyo kanisa ni mtu.
Amina, amina.
Hivyo Jumamosi sisi tunakualika, ila sasa ni kavu kavu au kuna wali?
Utakula kidogo, utakula kidogo.